Pride.
Kifo chetu wenyewe, kwa vizazi vijavyo na kwa viumbe wengine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo la mwisho kwa leo ningesema ni hili janga la mmomonyoko wa maadili ambalo tunasikia sasa kelele zinapigwa kila kona. Jambo hili linaendelea kwa kasi sana katika taifa letu. Pamoja na kwamba anguko la maadili lipo katika maeneo mengi, siku za karibuni jambo la ushoga na ndoa za jinsia moja limeshamiri sana. Lazima kila mmoja wetu ajiulize kwa nini? Kwa nini sasa? Napenda kupongeza wewe binafsi, Makamu wa Rais, kwa kauli ulioitoa kukemea jambo hili. Lakini pia nipongeze serikali kwa kuweka wazi kwamba jambo hili halikubaliki hata kidogo hapa kwetu. Niombe sana serikali kweli tusicheze na jambo hili la ushoga, ndoa za jinsia moja. Alafu tusifikirie ni kwa ajili ya kundi dogo tu la watu. Jambo hili limeingia kwa undani sana katika jamii yetu. Tunahitaji kuwa macho kweli kweli na kuchukua hatua zote za kupinga, kukemea na kukataa jambo hili. Tuungane sote katika kuimarisha malezi bora. Wakati fulani nilisema inawezekana sasa hivi tunacheza na matokeo ya kuto kuzingatia malezi bora, kuwalea watoto katika njia iwafaayo. Sasa matunda yake yanaanza kuonekana. Mmoja akanieleza katika vyuo vyetu vikuu hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Kuna wazazi wanaotufikia sisi viongozi wa dini wanalia, hatujui nini kimetokea. Kijana wetu amebadilika, binti yetu amebadilika, tusaidieni. Tunahitaji kuomba sana, nimesema tena, kukemea, kukataa, lakini pale panapostahili kutoa ushauri na saa kwa wale ambao tayari wamekumbwa na hali hii. Wako vijana wanateseka na hawajui watokeje. Ndugu zangu, tusiache mafundisho na imani sahihi. Hapa mimi najua ndio chanzo cha kuporomoka. Watu wanasema dunia ikimwacha Mungu, dunia inaanza kulewalewa na kuwayawaya kama mlevi. Ndio hali tunayoiona katika dunia ya leo. Mafundisho sahihi ya imani, imani kweli ndani ya Mungu aliye hai. Naomba kuweka jambo moja wazi ambalo ninaona linapotoshwa. Hebu niwaombe wale kina mama kutoka kwaya ya Kondoa na zile kanga zenu, hebu naomba mfike hapa. Au umeshalala? Njooni wale wakina mama mlikuwa mmebeba kanga. Tuone zile kanga. Wameshaondoka. Vile vitenge vyenu wawili watatu wanne waje tu, njoo nayo. Wakina mama wanajua kukimbia, hebu angalieni, wanakimbia vizuri tu. Asanteni sana. Hebu naomba mshike hivyo vitenge vyenu hivi, hata jinsi mlivyoshika tu. Tunataka kuona hiyo nembo iliyoko hapo. Mwageukie, wengine wageukie waheshimiwa pale, wengine wageukie huku na wengine wageukie kule. Ndugu zangu wapendwa, ninazungumzia kuhusu upotoshaji mbaya wa makusudi ambao unaweza kufanywa na watu waovu. Nembo hii tunayoiona Ni nembo ambayo inawakilisha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, lakini nembo hii sio ubunifu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, ni nembo iliyoanzishwa na muasisi wa hili kanisa la Kilutheri duniani, Dr. Martin Luther. Hiyo ndio inaitwa rozi au ua la Martin Luther. Ninasema ionekane hivyo na ijulikane wazi. Kwa sababu gani? Kuna watu, mimi nasema kwa makusudi, kwa hila ama kwa kutokufahamu, eti kwa sababu siku hizi limetokea kundi la washenzi, watu wapumbavu, wanatumia rainbow, alama za upinde wa mvua kama alama yao. Leo hii sisi ambao tunafahamu historia, tunafahamu kiini na maana ya upinde, rangi za upinde wa mvua, leo eti tuogope tusitumie alama hizo. Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 9, ukisoma pale, hii rangi za upinde wa mvua, upinde wa mvua ni agano la Mungu na wanadamu aliloweka. Alafu leo ukitokea kikundi cha wahuni tu wanasema sisi ndio alama yetu, alafu na sisi tuwaseme jamani, hii alama tusiitumie tena. Usiitumie. Hili ni upinde wa mvua na rangi zake ni alama ya Mungu tangu wakati wa Nuhu. Na ukisoma mpaka Ufunuo mlango wa 4 utakuta hata pale kwenye kiti cha enzi kutakuwa na alama hizi za upinde wa mvua. Sasa leo kwa nini tunaanza kuogopa kutumia alama yetu? Wajibu wetu tuwaambie hawa watu waache kutumia alama zetu vibaya. Unajua ni sawasawa, kesho litazuka kundi jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, watatokea watasema tunatumia huu msalaba, lakini sisi ni kundi la let's say wala watu na ndiyo alama yetu, kwa jeuri tu, kwa kufuru tu. Alafu tuanze kukemeana, msitumie msalaba, sisi wa Kristo eti. Haifai namna hiyo. Lazima tudefend alama zetu za kiimani, na wauni hawa waache kutumia vibaya alama zetu. Mimi ningesema huo ndio msimamo wetu. Kuhusu shoga, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tulishaanza mapema sana kukemea, kukataa. Na hapa ningewarejesha katika tamko la Bukoba la Kanisa la Kiinjili Lutheri Tanzania lilitolewa mwaka wa 2004 kukataa ushoga, kupinga ushoga kwa msimamo wa maandiko matakatifu. Kina mama, asanteni sana. Mwaka wa 2010 tukatoa tamko la Dodoma, na hili limejikita kukataa ndoa za jinsia moja. 2010, sio sisi tu, lakini hata viongozi wa dini zote, dini zetu kuwa hapa nchini, CCT, BAKWATA, TEC. Kama mlisikiliza vizuri ujumbe wetu, wito wetu katika wakati wa Pasaka, hotuba za Eid el-Fitri, na hata katika mikusanyiko yetu ya kamati ya viongozi wa dini katika mikoa yetu, jambo hili tunalikataa. Jambo hili ni uovu. Jambo hili tusipolikemea litaleta maafa katika nchi na katika dunia. Tuliweka wazi. Sasa sisi wajibu wetu ni kuendelea kusema, kuendelea kusema ili mwenye kusikia asikie. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesema niliseme hilo ili kuweka wazi, kwa sababu najua kuna mahali ambapo naona imeanza kutumika hata katika baadhi ya Baadhi ya vyombo kwa vijana ambao hawajui hata historia ya kanisa, hawajui Biblia, hawajui alama za imani ya Kikristo, wakajifunze. Baada ya kusema hayo,
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.